Kumekuwepo na uvumi tangu siku ya kuamkia tarehe 14, yani Jumatatu, ambapo unahusiana na kwamba mama yake na Diamond Platnumz alimshushia kipigo Hamisa Mobetto. Na uvumi huu ulianza baada ya watatu hao wote kuhudhuria katika uzinduzi wa filamu fupi ya Mama ya Aunty Ezekiel pale Mlimani City, na sisi SNS tulikuwepo. Hasa kesho yake ikawa inasambaa picha ambayo inaonyesha wigi la Hamisa Mobetto ambalo alikuwa amevaa siku hiyo, na watu wakihusisha kwamba ni wigi la Hamisa Mobetto baada ya kuvuliwa na mama yake na Diamond Platnumz baada ya kutokea ugomvi huko Madale. Sasa watu wengi sana pia wamekuwa wakitueleza, wakituuliza sisi SNS kama hizo ni habari za ukweli ama vipi, na zimesambaa sana na ni habari ambayo bila shaka umekushaiona sehemu sehemu. Sasa kwa sababu sisi sio watu wa kukurupuka kuripoti mambo mazito bila kuwa na uhakika, tulikuwa tumepoa kidogo ili kujaribu kufanya upelelezi wetu tuweze kujua je, ni kweli ama vipi. Sasa tumefanikiwa kumpata shahidi ama jirani na mama yake na Diamond kule Madale ambapo wanaishi jirani, ambaye amethibitisha SNS kwamba ni kweli tukio hili limetokea, yani mama yake na Diamond alimshushia kipigo Hamisa Mobetto. Jirani huyu ametueleza haya yafuatayo.
Picha yote ilikuwa ni hivi. Yaani Mama Diamond yeye alikuwa anafoka, yaani kwa sababu alirudi usiku sana, haikuwa sana hivyo, tulikuwa tunasikia kama watu wanafoka foka. Hatuja pay attention kwa sababu ilikuwa ni usiku. Basi tukawa tumelala. Asubuhi tunasikia mtu anafoka nini, Mama Diamond yeye alikuwa anafoka, anafoka, anafoka na Diamond huko anapandisha sauti, Hamisa kama analia. Akawa kweli anampiga. Sasa Hamisa kujitetea anakimbia nje, mamake kaka akamvuta lile wigi. Ile kumvuta wigi anamtoka hivi akamrushia wigi lake, wigi likawa limedondoka kwenye maji. Hamisa ndo kuliokota wigi lake kutaka kuondoka. Diamond akaenda kamshika mkono anamwambia tuingie ndani. Ile kumwambia tuingie ndani, mamake akawa anamwambia hataki kumuona ndani kwake. Unaona? Sasa mamake kumwambia hataki kumuona ndani kwake, hicho ndio kikawa kina mama zaidi. Diamond akawa anafokeana na mamake pale mlangoni, akamwambia anaingia na kama vipi mimi naondoka na nikiondoka naye naondoka kweli. Basi mamake akamwambiaje, wewe mimi sitaki kuona ndani kwangu. Kama vipi unaondoka naye muondoke kabisa kabisa. Ndo akawa anafokeana fokeana pale walivyofokeana, Hamisa kaingia ndani, I think waliingia kwenye gari ndo akaondoka.
So there you have it. Ukweli ni kwamba mama yake na Diamond Platnumz pamoja na Hamisa Mobetto haziivi. Na tukurudishe nyuma kidogo, ugomvi kati ya wawili hawa ulianza kipindi kile ambapo mama yake na Diamond Platnumz alikasirika baada ya Hamisa Mobetto kuita Shilawadu katika wodi ambao alikuwa amejifungua, amelazwa baada ya kujifungua mtoto wake Dylan. So kwa Hamisa Mobetto kuwaita Shilawadu kukava hiyo issue ilionekana kama ni kitendo ambacho mamake na Diamond aliona kama ni usnitch fulani hivi, kwa sababu kipindi hicho ilikuwa ndo tetesi za kwamba Diamond anatembea na Hamisa zimevuma, na wakati huo Diamond yupo pamoja na Zari. Yeye kama mama alikuwa upande wa Zari kwamba hataki uhusiano uwe ule ufe. Na kwa hiyo kuona kwamba Hamisa aliita Shilawadu na kumtoa Nishai na kamera zikimnasa akitoka hospitali pamoja na mdogo wake ni kitendo ambacho kilimkera sana, na ugomvi ule ulianzia hapo. Kwa mujibu wa vyanzo vingine, mama yake Diamond hataki kabisa kumuona Hamisa Mobetto akiwa na uhusiano na Diamond Platnumz. Kumekuwa pia na tetesi na ama inaonekana kwamba mama yake na Diamond Platnumz alikasirika kiasi ambacho amemunfollow Diamond. Ukiangalia, ukipita katika page yake ya Instagram ukasearch jina la Diamond Platnumz huwezi kuliona. Tetesi hizo zinadai kwamba kutokana na timbwili hilo hakuna maelewano mazuri tena yaliyopo kati ya mama na mwana. Una mtazamo gani kuhusiana na hili? Tupia comment yako na subscribe kwenye channel ya SNS ili kuendelea kupata taarifa mbalimbali na za uhakika.
Sasa kuwa karibu zaidi na SNS kwa kutembelea website yetu www.snstanzania.com kusoma habari na makala mbalimbali za kuvutia. Ni rahisi tu, www.snstanzania.com. SNS Sparking Conversation.